Tumepata mafanikio kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni wale wanaolima, eneo la pili ni wale wanaosafirisha na eneo la tatu ni wale wanaouza madawa ya kulevya ambayo kimsingi yaliyo mengi kwenye maeneo yetu ni ya shambani ambayo ni bangi na mirungi. Jeshi la Polisi linawashikilia watu wawili wakazi wa wilaya ya Musoma kwa kosa la kulima bangi kiasi cha eka 1.5 ambao ni Kasei Wegero, yeye ni mkazi wa kijiji cha Saragana katika wilaya ya Musoma. Hawa kwa kushirikiana na mwenzake anaitwa Misana Kawebo maarufu kama Makacha wamepatikana wakiwa wamelima bangi kwenye shamba lao kiasi cha eka 1.5 na tayari tumekwisha wakamata, na baada ya mahojiano wataweza kufikishwa mahakamani kujibu shauri la kulima bangi isivyo halali. Linawashikilia watu sita ambao wanajihusisha na wizi wa pikipiki ama vyombo vya moto na tayari tumefanikiwa kupata kwa pikipiki moja. Huu ni mtandao ambao umekuwa ukichukua pikipiki aidha kuleta Musoma kwa maana mkoa wa Mara ama kutoa nje ya mkoa kwa madhumuni ya kwenda kuziuza huku. Taarifa nyingine, jeshi la polisi linawashikilia watu saba ambao wanajihusisha na uporaji wa simu, mikoba ya kina mama, lakini laptop na vitu vya elektroniki. Na tumefanikiwa kuwapata watu watano ambao ni wezi halisi, lakini tumekamata watu wawili ambao jukumu lao wenyewe ni kuziflash au kuziondolea zile simu kumbukumbu zozote zile zilizoko kule ndani wanatoa na kuzibadilisha hata namba ya utambulisho IMEI wanaitoa ili hata watu wakianza kufuatilia isiweze kupatikana. Jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja mkazi wa mjini Musoma maarufu kwa jina la Hassani Wambura. Huyu Hassani Wambura ana miaka 34, anakaa mtaa unaoitwa barabara ya Majita katika mji wetu wa manispaa yetu ya Musoma. Yeye amepatikana na misokoto ama maarufu wengine wanaita nyongo 434, lakini sambamba na hiyo misokoto ambayo tayari ameshasokota kwa ajili ya kuuza, amekamatwa pia na pombe ya moshi lita 291, ni kama pipa moja na nusu, akiwa tayari ameshaipaki kwenye machupa kama ambavyo mnapaki bia ama konyagi, anaendelea kuuza pale nyumbani kwake. Hawa wote kwa ujumla wao ndio ambao tumewakamata kwa wiki hii wakijihusisha na shughuli ya kulima, kusafirisha na kuuza madawa ya kulevya aina ya bangi.